Online TV.
Sina mashaka kabisa na ushindi ambao ameupata Ndugai. Sina kabisa mashaka na kura za Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba zitakuwa nyingi, lakini nataka ziwe za kushindiliwa na kusukwasukwa kama inavyosema Biblia. Hilo ndio ambalo limenileta, ziongezeke ziwe nyingi zaidi, kwa sababu ninajua kuna sehemu zingine zitapungua. Kongwa tujaziliza, si eti jamani? Ndio. Lakini pia nikasema hivi, sehemu njia ya kuingilia ni ipi? Niite wanaume niongee nao sawa, niite vijana sawa. Ninajua mimi watafuta kura ni akina nani na wapiga kura walio wengi ni akina nani, na wale watu ambao wakiamua kumvusha mtu ni akina nani. Sio wengine, ni wanawake. Pigeni makofi. Kura zote hizo 100,000 na kitu ziende kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na hizo 18,000 zote kabisa ziende kwa White Bay. Hicho ndicho kilichonileta, yaani kuja kufikilizia kile cha mwisho kabisa. Lakini najua hizi kura zimepatikana. Kongwa hatuna mashaka hata siku moja. Wanakongwa tangu kuzaliwa ni wana CCM. Dam dam. Tunazisaka wilaya zingine, lakini hapa zipo za kumwaga. Lakini basi neno tu la mama kwamba mimi mkija na mimi mkinisikia itakuwa ni kitu cha maana sana. Basi ndugu zangu, niseme kwamba kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kumwombea kakangu Zuberi kura zote kwa unyenyekevu mkubwa sana. Nyie mmeambiwa ndiye mwenyekiti wa madiwani wote mkoa mzima. Tunawezaje kumpoteza mtu wa namna hiyo? Eti kwa mjenzi ambaye hata tumfahamu. Huyu sio tunamfahamu. Huyu ndio mwenzetu. Kwa mimi naomba sana sana kwa heshima. Tulia, hata uhitaji kutafuta kura zako. Hao wanawake wamekwisha nihakikishia mimi mwenyekiti wao kura unazo. Lakini pia niwashukuru sana Wanakongwa kumpitisha mbunge wenu ambao ni spika wetu wa bunge Job Ndugai kupita bila kupingwa. Mmetupa heshima kubwa sana Wanakongwa Tanzania nzima, ya kwamba kumbe nyie mnatambua kazi anazofanya yule baba. Yule baba ameweza kulibalance lile bunge la wapinzani, ameweza kulibalance vizuri. Kipindi alipounda kamati maalum kwenda kufanya utafiti wa mikataba, ikajulikana mikataba fake jinsi ilivyosainiwa, ni akina nani, sababu ambazo ziliruhusu, sababu ambazo zilifanya mpaka wasaini. Yule baba aliibua siri moja kubwa sana ambayo ndio mikataba yote feki ikavunjwa. Utampa zawadi gani? Kitu kikubwa sana nikifanya nani? Job Ndugai. Na ndio maana hata rais amemuheshimisha. Lile soko ambalo limejengwa kule Dodoma mjini linaitwa nani jamani? Soko la Ndugai, soko kubwa kuliko masoko yote Tanzania. Jina ni la huyu baba hapa ambaye amempisha bila kupingwa. Piga makofi kwa Ndugai. Wakati mwingine unaweza ukawa na mtu kwa maana umemzaa mwenyewe, labda ni mtoto umemzaa mwenyewe, hujui vipawa vyake, mpaka ututoke watu nje tuje kusema. Sasa jamani, kilichonileta hasa hasa ni kura za Mheshimiwa Rais. Tunatamani sisi mkoa tuliweka malengo ya 100% kura za rais. Unajua ukiweka lengo, weka lengo la juu kabisa, ili hata usipofikia pale ukaribie kufikia, si ndio hivyo jamani? Hizi ndizo ambazo zinafanya kamati ya siasa ya mkoa, ikiwepo mimi mwenyekiti wenu, nisitulie pale mkoani. Ninapita kila wilaya, ninapita kila jimbo, ninapita kila kata, na sijui hii ni ya 70 au 80 toka nianze, na sijui nitaishia wapi, lakini acha kukuche nikiwa njiani.
Lakini kura za Mheshimiwa Rais ziwe nyingi za kumwaga. Nina sababu kubwa ya kuomba kura hizi na nina ujasiri huo kwa matendo makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, jinsi alivyotupitisha kwenye janga la corona. Upate wapi rais mwenye hofu ya Mungu? Ndugu zangu, aone jambo hili halitawezekana mpaka tumwombe Mungu. Hili ni la Mungu mwenyewe, na aliagiza tu ya kwamba Tanzania nzima kila mtu kwa dini yake na amwombe Mungu siku tatu, na yeye mwenyewe akiongoza, akipiga magoti, alikuwa anapigwa picha amepiga magoti anamtafuta Mungu. Nataka nikwambie, hata Mungu angekuwaje jamani, kuona rais wa nchi mwenyewe amepiga magoti, mtu aliyemweka mwenyewe, mamlaka aliyoweka mwenyewe, anaomba kwa ajili ya taifa. Mwenyezi Mungu kutoka juu mbinguni akamchungulia Magufuli, akatusikia Tanzania tukapona. Amina. Wazungu walisema hivi. Nakumbuka mke wa Bill Gates alisema hivi, yani huko Afrika misiba itakuwa mingi, majeneza yatalazwa kwenye viwanja vya michezo. Ndivyo Ibilisi alivyokuwa ametufikiria ndugu zangu, tungezika na kuzika na kuzika zaidi ya ukimwi, kwa maana kile kifo ilikuwa mtu kipumua tu mwingine akipata anaondoka. Naona kwa alitegemea eti viwanja vyetu vya mipira vitajaa majeneza. Ha, Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo, akatuponya. Aliyetuvusha sio mwingine jamani, ni rais wetu Magufuli. Piga makofi. Anapomjua Mungu wake akasema siku tatu zingine za kushukuru. Jamani kina mama, hivi si tupewe nini na Mungu? Hivi Mungu akiokoa kifo, unajua yani Mungu akituokolea uhai ndio kitu cha thamani kuliko kila kitu. Kwa hiyo aliyefanya haya ni huyu ambaye leo tunaenda kumpigia kura. Ingekuwa tunaweza kusema wala hizi kura tusingepiga, Tanzania nzima tungesema tu apite, apite, apite na angepita. Hivyo basi sitegemei kuipoteza hata kura moja Kongwa. Kina mama, mimi najua nikiwaambia nyie mtaenda nyumba kwa nyumba, mtaenda mtu kwa mtu, mtawasemesha vijana wenu majumbani, mtaongea na wababa majumbani, watatupa kura zote za ndio kwa rais. Wamekuja juzi kusaini pasu kwa pasu, nusu faida kwao, nusu kwetu, kwenda kutengeneza reli ya mwendokasi, kwenda kuunda mameli, yaani ndicho alichofanya. Kwa mafisadi hawamtaki. Ndio maana mimi nashuka pako huku chini nije niwaombe nyewe wanyonge, mjue vitu alivyotufanyia ili tumpe kura zote za ndio. Apoteze kura mijini, lakini sio huku kwetu. Mmenielewa kina mama? Ndio. Acha wale wana sababu labda hizo za kwao, kwa maana walizoea kujilimbikizia wenyewe kwenye matumbo yao. Sisi tunahangaika madawa, mahali pa kujifungulia kitanda kimoja mnapokezana, tunahangaika michango, ada za watoto, tunahangaika maji, tunakunywa maji ya vidimbwi. Sasa hivi tunakunywa maji ya bomba, umeme mpaka vijijini, shule bure, kila kitu bure. Hapo sasa wanapachika sasa wagombea kupitia upinzani, mimi sitaki kuwataja majina, ili yule akipita, na huko ndiko wanachanga sasa michango ya fedha, umeelewa? Wanamchangia yule fedha ili yule akipita waendelee na mambo aliyoyazoea. Sisi tunamchagua mwenzetu mnyonge kama sisi, sio mwingine John Joseph Pombe Magufuli. Tunampigia kura huyo mnyonge mwenzetu ambaye ametuona sisi na kututhamini sisi na watoto wetu, ambaye ametuvusha kwenye korona, ambaye ametupa huduma zote bure. Sisi ni huyu ndiye tunampigia kura. Kitoto unasema nibebe unga au nibebe kitoto? Naona nimwache yupi? Nibebe kidogo, nimwache mkubwa? Unaondoka nao wote wawili, utatembea kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Jamani, tusiombe vita. Vyama vya upinzani kutangaza hivyo, wanataka kutuweka kwenye vita.
Ndio maana mimi nakuja kuwaambia kina mama, kwa nini nishuke? Mbona viongozi wenzangu hao wanatosha tu kuwaambia. Ninashuka ili msikie neno langu mimi mama yenu. Wanataka kutuweka kwenye vurugu, vita na machafuko, ndiyo nia yao. Wanajua kabisa huyu mwanaume aliyefanya mambo yote haya anaenda kushinda. Sasa wanafanya mpango wa kufanya vurugu ili nchi ichanganyikiwe. Naomba tukatae kwa jina la Yesu. Amina. Tukatae kabisa. Siogopi kutaja hilo jina, maana ninajua lina nguvu. Tukatae kabisa na tuwakataze vijana wasikubali kuandamana baada ya uchaguzi. Uchaguzi ushapita, umepita. Na mimi nawahakikishia ukweli, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaenda kushinda kwa kura nyingi zaidi ya 90%. Piga makofi. Kaka White anaenda kushinda kwa asilimia hizo na kuzidi. Piga makofi. Ni hayo tu kina mama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.